Vision TV, bridging ideas to reality.
Majina yangu ni Hopness Elia, ni meneja wa mkoa SIDO Dar es Salaam. Leo tumekutana mahali hapa kwenye ukumbi wa SIDO kwa ajili ya ushirika ulioanzishwa kati ya SIDO na benki ya TIB kwenye kanda ya Dar es Salaam. Na hasa ubia huu unahusu wale wafanya biashara, hasa wenye viwanda, wasindikaji na wachakataji wanaofanya biashara ndani ya SIDO na ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, ili waweze kukutana na fursa za mitaji, lakini pia wajifunze soko huru la kuuza Afrika na soko huru la kuuza nje ya Afrika, kwa maana kwamba Marekani na Ulaya. Watakutana na watu ambao tayari wanauza na tayari wamekushafanya hizo biashara, lakini wana elimu ya kuuza nje, kuuza bidhaa nje ya Tanzania. Lakini watu wa TIB pia wapo kwa ajili ya kuwapa mikopo au kukuza mitaji yao ya uwekezaji katika biashara na katika viwanda, ili waweze kukua kimkakati zaidi na kulifikia soko na kusaidia kukuza pato lao, kwa maana kwamba pato la wale wenye viwanda, lakini kutoa ajira zaidi, lakini na kuchangia pia pato la nchi yetu, kwa maana kwamba watachangia zaidi ulipaji wa kodi katika taifa letu.
Changamoto gani ambazo umeona wafanyabiashara mara nyingi zimekuwa zikiwakumba? Na hapo umeongelea kuhusu mkopo chechefu, nini cha ziada?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Wafanyabiashara wengi ambao tumefanya nao katika maeneo mengi na hasa mkoa wa Dar es Salaam, tumegundua wengi wanajitahidi sana kutafuta vyanzo vya mitaji hapa na pale, lakini eneo la mitaji linawakwamisha sana kwa ajili ya kukuza viwanda, lakini kununua teknolojia mpya na kuongeza ajira na vipato kwenye viwanda ili waweze kuzalisha bidhaa bora. Kwa hiyo eneo la mitaji limekuwa ni changamoto. Ndio maana tumewaita watu wa TIB waje wakutane na hawa wajasiriamali, wakurugenzi wa viwanda na makampuni mbalimbali, ili waweze kuona hilo eneo la mitaji wanalipatia vipi ufumbuzi au kupunguza ukali katika uzalishaji katika viwanda vyao kimkakati. Lakini eneo la pili ni masoko. Viwanda vingi vinazalisha bidhaa zinashindwa kufika sokoni au kulifikia soko kwa bei nzuri. Kwa hiyo bado tumealika watu wanao uza nje ya Tanzania ili waweze kuwapa uzoefu namna gani wanaweza kafikia soko la Ulaya, soko la Marekani, lakini soko huru la Afrika, ili waweze kupata mitaji mikubwa, na wakishapata mitaji wazalisha bidhaa wauze nje ya Tanzania, hasa soko la Afrika na nchi ya Ulaya na Marekani. Hiyo ndio lengo kubwa ambalo tumewaita. Lakini la tatu ni teknolojia. Wanatumia teknolojia ambazo kwa kweli zinatoa bidhaa hafifu. Lakini tunawasaidia sasa hawa ili waweze kupata teknolojia au kununua teknolojia ambazo zitazalisha bidhaa bora, na zile bidhaa zitawasaidia zaidi kufika sokoni, kwa sababu bidhaa bora inapata ushindani mzuri katika soko. Lakini hii mikopo inayotolewa pia imeonekana ikiwa na riba kubwa, na sababu ya riba haswa ambayo tumeigundua ni kwa sababu mikopo mingi hailipiki, tunakuwa na mikopo mingi chechefu. Sasa ile mikopo chechefu inapokuwa mingi, basi riba haziwezi kushuka mpaka ziwe herufi moja, iwe 9%, 8%. Japo SIDO tumejitahidi, tuna mikopo ya 9% mpaka 13% na tunatoa kati ya shilingi milioni 1 mpaka milioni 500, lakini bado ulipaji wake sio mzuri, hivyo inaleta ugumu kushusha riba zaidi. Ndio maana ninawaasa Watanzania wafanya biashara na walioalikwa leo kukutana na TIB waanze kuwa waaminifu kwa kulipa mikopo yao kwa wakati, ili mmoja akiwa mwaminifu anamwambukiza mwingine, siku ya mwisho hizi riba zitashuka na kuwa riba rafiki kwa ajili ya biashara na viwanda.
Okay, kuna wale watu ambao labda tunaona bado ni wadogo kabisa katika ukuaji, lakini labda wangetamani nao kuwa wamejiunga SIDO alafu wawe na wafanye biashara wakiwa na mitaji mikubwa, wafanye ujasiriamali wao wakiwa na mitaji mikubwa. Hawa mnafanyaje kuwawezesha? Kwa sababu kwa hawa ambao tayari walikuwa wanajitambulisha wanaonekana kama kidogo kwa sehemu fulani wamepiga hatua, lakini kuna wale ambao wanatamani kwanza, labda wana elimu, wana maarifa kama hivyo tunajuaga SIDO huwa mnatoa elimu, wale wanaweza kupateje?
Ya, nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Sisi SIDO tunahudumia wale wajasiriamali wadogo sana, wale wadogo wakati angalau na wakubwa tunawagusa katika eneo la masoko. Na wajasiriamali tuliowaona leo au wenye viwanda, wakurugenzi wa kampuni na taasisi za viwanda tuliowaona leo na wafanya biashara, walianzia SIDO wakiwa wadogo sana.
Baada ya kuwajenga uwezo, kuwafundisha, kuwapa mitaji pamoja na teknolojia na njia za masoko, ndio wamekuwa sasa, unaona leo ni viwanda vya kati. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha wajasiriamali wale wadogo, wale wadogo kabisa ambao ndio wanaanza kutengeneza bidhaa katika maeneo yao ya majumbani. Wakija SIDO tutawajenga, tutawalea. Tuna maeneo mengi ya kuwalea wajasiriamali hao wadogo. Wengine tunawatembelea majumbani mwao, wengine tuna maeneo hapa hapa SIDO tunawalea wale wajasiriamali wadogo ili waweze kukua na kufikia wajasiriamali wakubwa au wakati, kwa ajili haswa ya wao kutengeneza vipato vyao na ajira kwa ujumla, ili kuajiri wengine, lakini pia kuchangia sehemu ya maendeleo na pato la nchi yetu. Kwa hiyo wale wajasiriamali wengine tunawaasa katika makongamano, vyombo vya habari na mikutano yetu, waje SIDO wajiandikishe ili tuweze kuwapa mafunzo, lakini tuweze kuwapa teknolojia na vifaa vya kufungasha waweze kuingia sokoni na kuanza kutengeneza vipato katika biashara zao. Kwamba tunatoa elimu, tunatoa njia za masoko, tunatoa mitaji, tunatoa teknolojia, lakini bado mwendo ni mdogo kama mtangazaji alivyouliza. Kwanza elimu haina mwisho, kwa sababu wengine wanafundishwa wanashika, wengine wanasahau. Kwa hiyo tunafanya pia kutoa elimu kwa kurudia rudia ili wale wanaosahau warudi tena kuelewa kile walichofundishwa na kukitumia. Jambo la pili, tunawatembelea katika maeneo yao wanakozalishia au katika maeneo yao ya biashara. Maana kusubiri waje ofisini au wafike katika eneo la SIDO, wengine wanakuwa ni wazito kidogo kufika. Kwa hiyo tunawatembelea kwenye maeneo walioweka uzalishaji au walioweka kiwanda kidogo. Lakini tunaendelea kutengeneza database. Tunatengeneza database ya wajasiriamali wadogo, wale wadogo sana wakati, ili kuhakikisha kwamba tuna namba zao za simu na mawasiliano ya haraka ili kuweza kuwapata katika namba zao za simu. Lakini kitu kingine ambacho tunakifanya pia, tunahakikisha kwamba tunapotengeneza maonesho mbalimbali, tunawalika wale wajasiriamali wadogo, wale wakati, kwa ajili ya wao kukaa katika eneo la kujifunza teknolojia kutoka kwa watu wengine. Ndio lengo la maonesho, si kuuza tu, kujifunza kwa mtu mwingine pembeni jinsi gani anatengeneza bidhaa zake kwa ubora na jinsi gani anauza. Kwa bado tunaendelea kusisitiza katika vyombo mbalimbali, lakini tumeamua kufungua mitandao yote. Utakuta SIDO, ukienda tuna magrupu ya WhatsApp ya SIDO na wajasiriamali wadogo, tuna Insta, tunaweka kila siku tunaweka taarifa zetu kwenye Insta, kwenye Facebook, kwenye mtandao X, kuhakikisha kwamba Watanzania mahali popote walipo wanafikiwa na taarifa hizi njema za kuanza kujipanga kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa na kuanzisha viwanda vidogo.
Je, serikali inasemaje mapokeo yake mara baada ya kuwa mmeanzisha kitu kama hivi, mrejesho ukoje kutoka huko juu serikali?
Serikali yetu kwa ujumla imeweka wazi kwamba sekta binafsi ambayo inaanza na wajasiriamali wadogo ndio injini ya uchumi wetu. Na kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyewe ndiye anapiga debe, ndiye kinara wa kuelezea jinsi gani sekta binafsi inapaswa kuwa ndio injini ya uchumi wetu na ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo serikali kwa ujumla inatuunga mkono na Wizara ya Viwanda na Biashara nayo inatuunga mkono sana kwenye hilo eneo na kutuletea miradi kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo kukua na kuwa wajasiriamali wa kati au wajasiriamali wakubwa. Kwa hiyo kwa ujumla sera hiyo imepokelewa vizuri na serikali na wanatuunga mkono kuanzia kwa rais mwenyewe na wale wote ambao amewateua kwa ajili ya kuongoza hiyo sekta ya viwanda na biashara na sekta binafsi pia.
Okay, kuna ujasiriamali, tuseme ujasiria maudhui, wanasema infopreneurship. Ule ujasiriamali wa maudhui, watu wanatengeneza maudhui, wanafanya nini, ndio vijana, yani ni kama ka sekta fulani ambapo kuna vijana wengi sana wamejikita. Labda SIDO mmeanza kufikiria kuhusiana na kuanza kuengage na hawa vijana, kwa sababu wale ni kama kila sehemu ni kama hawapo sana, ila naona ni sehemu ya uchumi sana ambayo watu wanategemea, yani vijana wengi sasa hivi wameanza kujikita huko na wanatengeneza maudhui yao, lakini na wao vile vile hawana uwezo, hawana mitaji hiyo, vile vile hata kielimu, kwamba nyinyi huwa mnawashika watu. Kuna watu tu hana elimu sana, hajui sana, mnawashikaga, mnawainua na baadaye wanakuja kuwa watu wakubwa sana. Labda sasa mnafikiria na upande huo kidogo, hasa kwa digitali ya sasa hivi mna
Nashukuru kwa swali zuri sana na ni swali la kijana kweli kweli. Huyo ni kijana barubaru anauliza swali nzuri sana mwandishi wa habari huyu. Kwenye ujasiriamali maudhui tuna kitu tunachoita kwa Kiswahili wanasema vizuri sana kitamizi. Tuna elimu ya kitamizi. Kwa wale ambao vijana wengi wanaoenda kwenye ujasiriamali maudhui, tunakuwa na eneo la vitamizi. Tuna vijana hapa ambao wanafanya akili mnemba, Wanatengeneza taarifa kwenye mitandao ambao tunawafanyia kitamizi katika eneo letu. Wapo vijana 7 sasa hivi, na wale ambao wanahusika na pia na habari nao tunawatumia katika kutengeneza tunaita ni documentary za wajasiriamali ambao tunaanza nao chini kwenda juu. Kwa hiyo wale tunapokuja kuwaona hawa wenye ujasiriamali maudhui, tunawatumia sasa ili wapate content, wanapata kitu halisi cha kuandika na kitu halisi cha kuuza kama wajasiriamali maudhui. Kwa hiyo tunawafanyia kwenye kitamizi, yani incubation, lakini tunawaalika kutengeneza hizo nyaraka za documentary za wajasiriamali wetu. Ameanzia wapi, yuko wapi na anaelekea wapi. Zote hizo zinaingia kwenye ujasiriamali maudhui. Kwa hiyo mimi nakubaliana na yeye kwamba ndiko dunia inakoelekea, na ndio maana tunaingia kwenye mitandao yote ambako wako wanaweka huo ujasiriamali maudhui. Kwa hiyo tutaendelea kuwatumia kwa sababu ndio njia pekee ya kuwahabarisha umma na kuwapa elimu sahihi ili waendelee kujua taarifa inapatikana wapi na wapi wafanye biashara kwa usahihi zaidi kuliko ilivyo sasa. Kwa mimi naunga mkono sana ujasiriamali maudhui.
Sawa, tunashukuru sana. Labda kama neno la mwisho kwa ajili ya wadau, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wasikilizaji, kwa ajili ya wajasiriamali wengine ambao hawajafika hapa lakini watabahatika kuipata hii taarifa na najua watafurahia sana kwa sababu wapo mbali lakini wanaweza kaona mwanga wa SIDO kuna kuelekea wapi.
Asante sana ndugu mtangazaji, na mimi kwa kweli ninawaasa sana kwanza Watanzania wenzangu kwamba shirika la maendeleo ya viwanda vidogo yaani SIDO lipo kwa ajili yao. Ndio shirika pekee ambalo linaanza na mjasiriamali asiyejua chochote mpaka anatengeneza kiwanda. Kwa hiyo mimi ninawaasa sana wale wajasiriamali na Watanzania wenzangu waje SIDO wapate fursa za mafunzo, fursa ya teknolojia, fursa ya huduma za fedha, lakini masoko, uwekezaji na habari. Tunacho kitengo cha masoko, uwekezaji na habari. Ni muhimu sana Watanzania wavitumie, hasa kundi la vijana ambalo kwa sasa hivi ndio kundi kubwa katika nchi yetu. Walitumia ili waweze kujitegemea, lakini kutengeneza vipato na ajira zao wenyewe. Kwa hiyo Watanzania wote watafute kwenye mitandao ya kijamii, wafike ofisini kwetu na popote pale walipo wajue SIDO ndio mkombozi wao. SIDO kwa maendeleo ya viwanda.
Asante sana.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.